Kama ndo kama usema ni bla zangu, ni bla zangu. Kwa lazima tuwe tuna battle. Yeye mwenyewe anaingia kwa nguvu, anatumia nguvu, anatumia akili. Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyoenda pia lazima ujipange. Ingia kwa nguvu, tumia akili. Ndio maana battle inakuwa kubwa.
Kwa Aucho ni mchezaji ambaye anatumia nguvu sana eh?
Ni mchezaji ambaye yuko strong, yuko strong, anatumia nguvu kwenye kukaba na ukijilegeza anakupiga kweli kweli, yuko strong, anatumia nguvu nyingi. Sisi tulimsikiza mwalimu nini anasema. Anasema bwana, wakiwa na mpira basi tuwaachie mpira, sisi tukae tuchukue nafasi, tuchukue space ambayo lazima wataleta huo mpira. Ndio maana uliona mechi ngumu, na sisi tukipata tushambulie. Kwa hiyo ni maelekezo ya mwalimu. Sasa sisi tuzingatia maelekezo ya mwalimu.
Jana katikati pale unaona mzee Aucho akaonekana kama mipira inapotea. Kwa siri ilikuwa nini?
Hakuna siri, mechi ngumu tu, mechi ngumu, hakuna siri, mechi ngumu tu. Anafika na unafika.
Katika michezo ya hivi karibuni mkicheza naona mnakuwa mnabato sana na Khalid Aucho, Kamiviga.
Kama ndo kama usema ni bla zangu, ni bla zangu. Kwa hiyo lazima tuwe tuna battle. Yeye mwenyewe anaingia kwa nguvu, anatumia nguvu, anatumia akili. Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyoenda pia lazima ujipange. Ingia kwa nguvu, tumia akili. Ndio maana battle inakuwa kubwa.
Kwa Aucho ni mchezaji ambaye anatumia nguvu sana eh?
Ni mchezaji ambaye yuko strong, yuko strong, anatumia nguvu kwenye kukaba na ukijilegeza anakupiga kweli kweli, yuko strong, anatumia nguvu nyingi.
Lakini jana niliona kama bato lako jana lilikuwa liko superb kabisa. Siri ilikuwa nini? Jana naona mzee pale katikati kama kuna muda kama haonekani.
Mazoezi tu, hamna siri nyingine, ni mazoezi tu. Mazoezi, tunajiandaa.
Au kuna ofa ambayo mnapewa na mabwanyenye watoza ushuru.
Na hapana, hamna ofa yoyote. Sisi tunacheza kuipambania KMC.
Sawa. Bwana, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Inasemekana kwamba mnapocheza na timu kubwa sometimes mnauza mechi hivi. Ushakutana na hiyo skendo katika timu zako zilizopita mpaka sasa hivi KMC?
Hapana, sijai kutana na hiyo skendo.
Wala hujawahi kusikia?
Sijai kusikia. Sijai kusikia.
Sawa. Sasa hivi kuna mwamba ambaye yuko kwenye kikosi cha Simba, Bruno Fernandes Mavambo. Ni mchezaji wa namna gani? Nadhani ushamuona ila bado hamjacheza naye.
Ni mchezaji mzuri. Wale wakina Bruno Fernandes tunao hata sisi hapa KMC. Wakina Bruno Fernandes. Kwa ni mchezaji.
Bruno, sasa leo nakwambia Bruno wa KMC ni nani?
Wapo wengi utawaona sisi.
Sasa ndio niambie.
Sangalo, Kenny Ali Mwambungu, wakina Bruno wale.
Kwa leo hii hapa una Bruno Fernandes na Kenny Ali Mwambungu. Kikosi chako unamwanzisha nani?
Anaanza Kenny kwanza hapa.
Kenny Ali Mwambungu senior player.
Anaanza dimba la anaanza pale. Sasa mimi si tunakwambia anaanza Kenny.
Oscar. Hapo mwalimu Oscar Fernandes Mavambo, Kenny Ali Mwambungu.
Anaanza.
Unampa jezi Kenny Ali Mwambungu.
Chukua Kenny jezi.
Na atakupa kile unachokitaka.
100%. Wewe usimuona jana? Mechi dakika 90. Hakuna sehemu hata ulosimama.
Yaani jana ile mechi kuna siri ipo.
Kapiga anaitaka, kapiga anaitaka. Hakuna siri yoyote. Ni maandalizi tu tuliyofanya.
Au ndio ile nyimbo ninaye siri naye Yesu.
Hamna, ni maandalizi. Tulikuwa tunaitaka mechi kwa sababu ukiangalia siku kwenye msimamo tuko vizuri.
Ndio.
Kwa lazima tupambane. Ligi ndio hivi inaenda na ligi ngumu msimu huu. Kwa lazima kila mechi sisi kwetu ni finali. Kila mechi kwetu sisi ni finali.
Baada ya Dar es Salaam Young African, mchezo upi unafuata?
Na Kagera. Kagera Sugar.
Kagera Sugar ambao nao kidogo wamepotea potea hapa katikati.
Tunasubiri tupambane. Tunasubiri tupambane.
Tunategemea kuwaona KMC wakicheza michuano ya shirikisho ama hata klabu bingwa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Malengo yetu yapo, tumejiwekea malengo. Lazima tushike nafasi.
Katika mchezo wa jana Prince Mpumelelo Dube na nani bwana mdogo huyo? Clement Mzize. Ukiwa na kikosi chako wewe unaanza na mchezaji gani? Yaani wewe ndio mwalimu.
Wapi sasa?
Una mashambuliaji yani wewe ndio mwalimu, top striker mbele pale.
Yani top strike kama wapi?
Una Prince Dube na Clement Walidi Mzize. Wewe ndio kocha Oscar na timu yako ambayo umeisajili. Unaanza na nani? Na kwa nini?
Inafuatana na mechi. Kila mechi na mchezaji wake. Inafuatana na mechi.
Sasa wewe mapendekezo yako, yani nani ambaye unatamani kuanza naye wewe kama wewe?
Kwenye mapendekezo yangu mimi kama kocha sasa hapo.
Ndio kama kocha, na kwa nini?
Naanza na Mzize top pale juu.
Kwa sababu Mtanzania?
Hapana.
Kwa nini unaanza na Mzize? Ana offer vitu gani ndio nataka nifahamu.
Kila kitu anacho Mzize. Kila kitu anacho Mzize. Kila kitu anacho cha ustrike. Naanza naye nampa mechi.
Hivi mnakuwa mna tabia ya kuwasiliana wachezaji hata kama mnacheza timu tofauti?
Yes, mpira sio adui. Tunaongea, tunapeana, tunahimizana, tunapendana.
Mchezaji wako bora ambaye unatamani kuwa kama yeye
Wapo wengi, wapo wengi.
mmoja, yani unajua tunakuwa tuna wengi, lakini kuna ile chaguo la mwanzo kama fulani mimi. Yaani najiona kama yule mimi.
Bongo.
Kokote hata
Bongo nyumbani.
Kwangu mimi Cristiano.
Cristiano Ronaldo.
Kwa ndani?
Mimi mwenyewe nataka kuwa mimi.
Yaani wewe kama wewe unataka kuwa wewe mwenyewe.
Nataka kuwa kama John Bocco, nikifike level za John Bocco pale Blaza. Kuna vitu najifunza kutoka kwa Blaza. John Raphael.